Katika kituo cha daladala Mombasa jijini Dar es Salaam, kwa upande wa daladala zinazoelekea njia nne, Bomba Mbili na kwa Mhaya, ambapo bado adha ya usafiri imeendelea kuwa ni tatizo lisilo na utatuzi kwa wakazi wa maeneo hayo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Utukufu Media tulifanikiwa kufika eneo hilo, ambapo kikubwa zaidi kinacholalamikiwa na abiria wa maeneo hayo ni uchakavu wa barabara iendayo maeneo ya Bomba Mbili, njia nne na kwa Mhaya, ambayo pia imekuwa ni chanzo cha kuharibika kwa daladala hizo, hivyo kupelekea hata daladala kuwa chache katika eneo hilo na kufanya usafiri kuwa ni wa changamoto na kutumia kiasi kikubwa cha nauli kwa ajili ya kufika maeneo hayo.
Eneo hili katika siku chache nyuma zilizopita, moja kati ya eneo ambalo lilikuwa na daladala nyingi ambazo zilikuwa zikipaki hapa na abiria walikuwa wakipata usafiri kwa wakati kuelekea eneo la Bomba Mbili. Lakini hivi sasa swala hilo limebaki kuwa ni historia kwa abiria ambao wanafika katika stendi hii ya hapa Mombasa kwa ajili ya kupata magari yanayoelekea Bomba Mbili. Sababu kubwa hasa inaelezwa kuwa ni ubovu wa barabara ambayo inaelekea katika eneo hilo la Bomba Mbili. Hali halisi kama inavyojionyesha hivi sasa, eneo hili liko tupu. Magari ni ya kuvizia, magari ni ya shida, magari ni ya tabu. Madereva wanazungumzaje, lakini pia abiria nao pia wanazungumzaje kuhusiana na swala hili la kutokuwepo kwa magari katika eneo hili la Mombasa, hususan kwa magari yanayoelekea katika eneo la Bomba Mbili. Mimi ni Abdurazak Omari, niko hapa Mombasa kukuletea ripoti kuhusiana na swala hili la kutokuwepo kwa baadhi ya daladala katika eneo hili la Mombasa ambazo zinaelekea Bomba Mbili. Na hii ni Utukufu Media. Bado niko hapa eneo la Mombasa kwa ajili ya kuzungumza na abiria pamoja na watu mbalimbali ambao wanapitia adha hii ya usafiri katika eneo hili la stendi ya Bomba Mbili hapa Mombasa jijini Dar es Salaam. Na hapa niko na abiria mwingine ambaye pia yeye kwake yeye tunaenda kuongea naye ni kwa namna gani adha hii kwake yeye imekuwa ni tabu, hususan kukosekana kwa usafiri. Bwana,
Jeshi la kwanza.
unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Junior, mkazi wa Mwani.
Na hapa uko muda gani na kwa sasa unasubiri gari?
Bwana, nipo hapa na masaa zaidi ya 3 gari inakuja, lakini ninapopita mimi hazipo hizo gari ambazo ninapotakiwa mimi nifike, hazipo hizo gari.
Na magari ambazo zinakujaga huwa zinaenda sehemu gani na sehemu gani?
Moya ila njia, ila sasa changamoto inayotatiza barabara. Yaani kwa ni kilio ambacho kila mwaka, yaani kila mwaka ambao unapita unapinduka unapinduka unapinduka, kilio ni barabara. Barabara aisee ni mbovu. Washapaza sana sauti na washakuja hao viongozi ambao wanamiliki mpaka majimbo. Kwa hiyo tunachezeaga ahadi tu.
Naona sasa hivi kuna ujenzi wa mradi wa mwendokasi, lakini kituo kama hiki pale naona kinajengwa. Vipi kuhusiana na swala la hiyo barabara? Pengine katika kuanzishwa mradi kama huu viongozi hawajatoa tamko lolote kuhusiana na ujenzi wa barabara. Ukiangalia mwakani tunaelekea katika uchaguzi na mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sasa hiyo ni dhamana ambao wanakuwa nayo mhusika, kwa sababu kila jimbo si linakuwa lina mtu wake ambao analimiliki. Ina maana yeye mwenye jimbo haoni huku kwamba kinachotendeka barabara kubwa na huku kwake yeye anaona, na kila leo huwaga tunapeleka malalamiko. Kwa hiyo haina haja ya kumwambia kwamba nini kinachobidi kifanyike, wakati yeye mwenyewe anajua. Labda huenda labda hawakai huku sehemu ambazo sisi tunakaa, ila sisi tunateseka. Mfano ukitoka hapo ukishamaliza hiyo Moshi Bar, kuanza kuitafuta kwa diwani, kusogea mpaka kuna baadhi ya mabonde kama matatu manne hapo. Sehemu mvua ikinyesha, ndugu yangu, utoboi, yani kama ni wakulala inabidi utafute kambi ukalale.
Na pengine kwa wakati ambapo mvua inanyesha, ina maana kunakuwa na adha ya usafiri kiasi gani?
Yaani usafiri tu kwamba inakuwa changamoto kwa sababu mvua zikishapiga yale madaraja ya pale yanafunga.
Gongo wanapita na mlima unapandisha.
Kule kule huko huko.
Kwa ina maana inaweza ikapelekea siku mtu kama umekuja huku huwezi kurudi nyumbani.
Sekondari ile anafahamu ile.
Haurudi, na mbona vifo vinatokea mara kibao tu, watu wanakufa.
Jeshini pale.
Mbona wangapi tushashuhudia wanaenda na maji, yani kwamba unaforce upite lakini unapotea uhai, unapotea maji yanakuchukua.
Jeshini ule kuna mlima ule. Tumaliza. Na njia ya kwanza imeingia kushoto kwako ndo Majohe pale kuna Majohe. Sasa ile njia ile na zimekutana ya huku
Na mara mwisho lini swala hili lilitokea watu kuondoka na maji?
Yetu lakini hiyo kwanza ni ya
Si mvua za mwaka jana hizi tu ambazo zimeisha. Watu wameondoka na maji zaidi ya kaa wanne.
Nimefika hapa karibia saa 1 sasa. Lakini katika gari ambazo zinakuja ni gari moja moja. Na kila gari ikija hapa watu wanatembea, lakini kwa wale wenye nguvu wanapanda, lakini kwa wazee inakuwa ni changamoto pia vile vile.
Ukienda hivi sawa, kama unarudi kule sasa pale bodaboda ukienda pale pale viweke kwa gari pale sio mbali bodaboda.
Wewe katika swala hili unalizungumzia?
Ukishafika pale.
Sasa hapo unajua issue sio gari, sawa? Gari sio kwamba halipo, gari zipo. Shida ni barabara, kwa sababu unapopakia abiria, sawa, unapoenda barabara imekaaje? Inaweza ikatokea emergency, mtu tu akaua ruti akaingiza gari huko, lakini cha kwanza nauli ilikuwa iko juu sana, kwa sababu kipande cha kutoka hapa mpaka ufike labda Bomba Mbili nauli ilikuwa imekalia shilingi 700, shilingi 800, lakini sasa hivi mpaka 10. Sasa hivi wewe Mtanzania wa kimo cha chini, maisha yako ambayo unaenda kutafuta, unatafuta shilingi ngapi? Fanya tu tuashumu ni shilingi 10,000. Sawa, hiyo shilingi 10,000 unaigawa vipi? Kwa sababu ukisema kwamba labda una haraka unataka labda utoke na bajaji, bajaji ni shilingi 3,000. Sasa hiyo shilingi 3,000 kwenye shilingi 10,000 unaishije mzee?
Baki na 7,000.
7,000 hiyo watoto hawajala nyumbani, wewe umepanga, unalipa umeme, unalipa maji, hivyo yani kesho utoke tena nauli uingie town, sasa unaishije? Basi kama hawataki basi kututengenezea barabara, watuboreshee tu, yani kwamba yaje yale magreda yachonge, watuwekee vifusi vya kudumu, basi mitaro ile watengeneze, maji yawe kwenye mkondo, kwa sababu kule yani barabara ni mbovu, na barabara inakuja ubovu vipi? Njia hizi mvua zikishanyesha maji hayana mwelekeo, yanapita wapi? Yanatafuna barabara hiyo hiyo ambayo wametokea vifusi vyenyewe yani. Oya, sema hebu hata mvua ikinyesha siku moja mje na nyinyi mjionee, kwa sababu sio tu tunaongelea tu alafu kwamba yani wanakwambia usiandikie mate wakati wino upo. Siku itaponyesha, kwa sababu miezi si ndio hii, nyie mje.
Sawa bwana, jamaa akatuambia miezi siku hii na huu ndio ina hii ndio ile miezi ambayo mvua huwa zinanyesha. Jana Dar es Salaam ilipiga mvua kidogo katika majira ya asubuhi asubuhi, lakini baadaye ikaacha. Tutasubiri siku mvua ikinyesha, kama bado mambo yatakuwa hajakaa sawa, tutakwenda kutazama katika eneo hilo shida iko wapi, tatizo ni nini. Lakini pia vile vile uongozi nao pia wanasemaje, sisi tutakwenda kuongea nao na kujua ni shida iko wapi na tatizo ni nini hasa, ukizingatia katika mwezi Novemba uchaguzi wa serikali za mitaa utakwenda kufanyika, lakini pia vile vile 2025 uchaguzi mkuu utakwenda kufanyika. Nini tamko la uongozi kuhusiana na ubovu wa barabara hiyo? Brother, mimi nakushukuru sana.
Nashukuru.
Mimi ni Abdulrazak Omar, bado tunaendelea kuzungumza na watu wa hapa katika stendi hii ya eneo la Mombasa, stendi ya magari yanayoelekea Bomba Mbili, magari yanayoelekea kwa Muhaya, ili mradi kuweza kujua nini shida hasa kuhusiana na magari kutokuwepo katika kituo hiki.
Kituo hicho kilichopo Mombasa ni moja kati ya kituo kikubwa ambacho kwa sasa mradi wa ujenzi wa mwendokasi nao pia unapita katika kituo hicho, lakini bado adha ya barabara hiyo inayoelekea njia hiyo imekuwa ni moja kati ya shida ambayo inawasumbua watu wengi sana katika maeneo ya Bomba Mbili, kwa Mhaya, kwa Osama pamoja na njia nne.
Na hapa katika eneo hili la Mombasa niko na bibi ambaye na yeye pia yuko hapa kwa ajili ya kusubiria usafiri. Mimi ni Abdulrazak Omari na hii ni Utukufu Media. Tuzungumze na bibi, yeye kwake yeye adha hii anaichukuliaje? Bibi, shikamoo. Sijambo bibi yangu. Unaitwa nani?
Mike.
Mama Michael. Naona upo hapa tangu muda, nimekaa hapa kama dakika kadhaa hivi unasubiri, lakini tangu hapo 10, 15 tangu upo hapa kusubiri usafiri.
Kama dakika 10, 15.
Na hii desturi ya kusubiri usafiri pengine imekuwa inakusubirisha kila siku ama ni kwa leo tu kulikuwa na shida kiasi?
Kwa leo na siku zingine sana ndio jioni. Kwa usafiri wenye magari kwa kweli wameboresha, kwa sababu kupeleka gari lako eneo kama lile ni ngumu, ila wamejitahidi, ila njia ni mbaya, njia mbaya sana.
Na tangu nimefika hapa kipindi cha nyuma gari zilikuwa nyingi ndio zinapaki, kwa maana gari moja moja ndio inapakia, nyingine inaondoka, inapakia nyingine, nyingine inaondoka. Lakini sasa hivi nimefika hapa hakuna gari kabisa, kwa maana gari inakuja ni moja moja. Shida ni ipi?
Shida ni kwamba pengine labda mvua au wafanyaje, lakini sana ni hivyo hivyo wanapishana. Sasa hivi kuna magari kama 15, gari iko pale pale. Kwa hiyo hivi magari mengine atakapokuja labda lakini sababu sehemu mbalimbali kuna kwa Osama, kuna watu wanaenda huko kwa mbili na kama kwa hiyo magari yatakuwa lakini kwa namna moja au mbili tunawashukuru wenye, yani wafanyabiashara wa hayo magari tunawashukuru kwa sababu kwa njia hii huku kupeleka gari lako maana yake ni kwamba unajitoa mhanga,
Unajitoa mwanga bibi yangu.
kwa sababu njia ni mbaya.
Na pengine hiyo ndio sababu ambayo inafanya hata gari kutokuwa nyingi hapa.
Kwa wakati huo njia ni mbaya.
Sababu lazima gari ikienda huko ikirudi
Lakini tunapeleka
sijui wanapeleka wapi wenyewe, lakini kweli ni kwamba njia ni mbaya. Njia hii magari yanakuwa shida kwa sana, mbaya. Tunawashukuru wafanyabiashara kujitoa kufanya hiyo biashara yao, maana vinginevyo kama wangekata tamaa ni kwamba wameshafika wasingefika. Kwanza kipindi hiki cha kiangazi afadhali, masika njia mbaya sana, na wanajitolea kwa kweli, tunawashukuru kwa hilo.
na pengine zimeshawahi kufanyika jitihada zozote katika kurekebisha hiyo barabara ambayo inalalamikiwa kuwa ni mbovu?
Hakuna jitihada yoyote hamna jitihada.
Na ni muda gani tangu imefungwa
Yaani na sasa hivi huku mimi na kama miaka 2 upande huu kwa njia hii kama miaka 2 hakuna jitihada, kwa sababu kuna shida kwa kidogo tu mabwawa ndani yake, mitaro inakuwa mingi sana, mitaro zisizo handaki kwenye magari yanakuwa makubwa sana, magari yanapata shida, madereva wanapata shida, na sisi wasafiri pia tunapata shida. Bado nasisitiza kwamba tunawashukuru sana wenye vyombo vya usafiri kwa kupeleka kule, lakini vinginevyo kata tamaa, ni njia ni mbaya, wanajitolea kwa kweli, ila serikali bado haijawa nani, hawaijaiangalia sana hii barabara ya kutoka hapa kwenda Bomba Mbili, kutoka hapa kwenda kwa Usama kwenda
Kama utapata fursa ya kuiambia serikali yako kupitia chombo hiki cha habari, mwakani ni uchaguzi, pengine uchaguzi wa serikali za mtaa, serikali yako unaiambia nini kuhusiana na adha hii ambayo inaendelea hapa?
sana, wawe wanaangalia maeneo gani watu wanapata shida, yaani macho yao zaidi watupie zaidi sehemu zile, sehemu gani watu kuna shida zaidi, kwa sababu kuna sehemu zingine kuna shida lakini sio sana, lakini kwa njia hii ina shida, ugonjwa ina shida sana kwa usafiri wa asubuhi, wanaokwenda kazini, wanaokwenda mashuleni, kwa wanafunzi, njia hii ina shida sana. Ila wawe makini kuangalia wataisaidiaje njia hii, wataipa wepesi gani njia hii kwa eneo hili jua uongozi wa wanaofuatilia barabara hizi za kwenda pembezoni mwa barabara, pembezoni mwa miji, waziangalie njia gani na kuna wingi gani wa watu wanaoishi huko, wazingatie hilo, watu wa aina gani wanaishi, wana wingi gani, angalau barabara ziwe na umuhimu, kwa sababu kushakuwa na watu wengi wameshapeleka umeme, bado hakuna umeme, lakini umeme ukishaenda, maana ni kwamba bado kuna watu wanafanya wanaishi huko, na kama wanaishi wanahitaji huduma, na huduma za barabara.
Tangu nimefika hapa nimeona kila gari inayofika watu wanatembea, kila gari inayofika watu wanatembea. Pengine bibi, huko na mtu au umekuja mwenyewe?
Niko mwenyewe.
Uko mwenyewe. Sasa.
Katika kuhakikisha kila mmoja anapata usafiri, si tu vijana wala watu wa makundirika ambao wanakuwa katika vituo vya daladala kutafuta usafiri, bali pia hata wazee ni moja kati ya watu ambao Wamekuwa wakihitaji usafiri ili kuweza kufika katika sehemu wanazohitaji. Lakini hapa katika kituo cha Mombasa, katika daladala zinazoelekea Bomba Mbili, wazee nao pia ni moja kati ya sehemu ya watu ambao wamekuwa wakisubiri daladala. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba inachukua muda mrefu mpaka wao kuweza kupata daladala. Na tulipata bahati ya kuzungumza na mmoja kati ya wazee ambao walikuwa wakisubiri daladala katika eneo hilo, na wengine ili walazimu kusubiri hadi masaa 2 mpaka 3 ili kuweza kupata daladala katika eneo hilo. Na kama inavyoonekana, usafiri ni wa kugombea sana, hivyo kwa wazee inakuwa sio rahisi kuweza kugombea usafiri na kupata daladala kwa wakati. Wengi wao huwa lazimu kukaa pembeni mpaka pale hali itakapotulia na waweze kupata usafiri.